Nam ni kuelekea tena katika mchezo wa Yanga dhidi ya Ruvu Shooting ambapo kuna wachezaji ndani ya kikosi cha Yanga walikuwa wakihusishwa kutokuwepo katika kambi ya mazoezi kutokana na utovu wa nidhamu, na wachezaji hao wamekuwa wakileta tafaruku au wakileta msongo wa mawazo kwa baadhi ya watu, lakini pia kwa baadhi ya vitu mbalimbali ndani ya klabu ya Yanga. Sasa kutoka katika kambi na wachezaji ambao wako ndani ya kambi kwa ajili ya mazoezi ya mchezo wa Ruvu Shooting dhidi ya Yanga, tayari Aziz Ki pamoja na mwenzake Bernard Morrison wameweza kujiunga katika kikosi hicho kwa ajili ya kufanya mazoezi kuelekea mchezo wa NBC Premier League ambao unatarajiwa kupiga siku ya Jumatatu katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 1. Aziz Ki pamoja na Bernard Morrison tayari wameweza kuonekana katika kambi ya Yanga wakiwa wanafanya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa kukabiliana na mchezo wa Ruvu Shooting ambao unatarajiwa kupigwa siku ya Jumatatu. Ulikuwa kuna maswali mengi na hatimaye majibu yatakuwa yamepatikana, na hii imekuja baada ya uongozi wa Yanga kuweka wazi kwamba watawakata fine wachezaji hao ya shilingi 100,000 kutoka kwenye mishahara yao na kujaribu kuwapa onyo. Na tunajua ni wachezaji ambao walikuwa wapo nje ya kambi, lakini wameweza kurejea na sasa tayari wako na kikosi cha Yanga wakaendelea na mazoezi kwa ajili ya mchezo wa NBC Premier League ambao unatarajiwa kupigwa siku ya Jumatatu. Mimi na wewe tulikuwa tuna mawazo mengi na maswali mengi vichwani mwetu kwamba huenda wakawa hawarudi tena katika kikosi cha Yanga baada ya tetesi nyingi kuweza kuendelea hapa katikati, lakini sasa imekuwa official kwamba Mr. Aziz Ki pamoja na Bernard Morrison wako ndani ya kikosi na tayari wako kambini na mazoezi yanaendelea kwa ajili ya mchezo dhidi ya Ruvu Shooting ambao unatarajiwa kupigwa siku ya Jumatatu. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi katika channel yetu pendwa ya Arena Sport, nikwambie tu kwamba hapo chini kuna neno subscribe, usiache kulike, comment na kushare kusudi kuweza kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Until next time, bye bye. Asanteni sana.